Yes, indeed, we are the family of God
Ndiyo, hakika sisi ni familia ya Mungu
through Christ Jesus, the one who paid the price to buy us.
kupitia Kristo Yesu aliyelipa gharama ya kutununua.
So as long you accept Jesus to be your Lord and Savior, you are inside God family.
Kwa hiyo kwa kuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, uko ndani ya familia ya Mungu.
I have the message for you, Christian, the born-again Christian.
Nina ujumbe kwa ajili yenu wa Kristo mliozaliwa mara ya pili.
There are a lot of things we are receiving from God
Kuna vitu vingi tunavipokea kutoka kwa Mungu
is destroying our spiritual life because of lacking of understanding.
vinaharibu maisha yetu ya kiroho kwa sababu ya kukosa uelewa.
So the problem is not God to provide for us.
Kwa hiyo tatizo si Mungu kutupatia vitu hivi.
The problem is us, the one who receive the blessing from God.
Tatizo ni sisi tuliompokea baraka kutoka kwa Mungu.
Most of Christians, when they are in need,
Unajua Wakristo wengi wanapokuwa kwenye uhitaji
they pray hard,
wanaomba kwa bidii,
they fast,
wanafunga,
they read the Bible.
wanasoma Biblia.
But when they receive what they need,
Lakini wanapopokea walichokuwa wanakihitaji au wanapopokea mahitaji yao,
or when they receive their need, automatically they start relaxing.
moja kwa moja wanaanza kupata utulivu.
Automatically they start relaxing.
Moja kwa moja wanaanza kutulia.
So because of being satisfied
Kwa hiyo kwa sababu ya kutosheka na mahitaji yao, vile vitu ambavyo walikuwa wanaviomba na baada ya kupokea wanabakia
with their need and the thing that they were asking for, after receiving, they remain focused to enjoy more in what they received.
kufurahia zaidi walichokipokea,
They kill their spiritual life.
wanayaangamiza maisha yao ya kiroho.
My dear lovely brother and sister, my dear lovely child of God, remember,
Kaka zangu wapendwa katika Kristo, dada zangu wapendwa katika Kristo na watoto wa Mungu,
our life is not in the thing that we receive from God.
kumbukeni maisha yetu hayapo katika yale tuliyopokea kutoka kwa Mungu.
Our life is inside the relationship between us and God.
Maisha yetu yako ndani ya mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
So, I mean, everything that we are receiving from God is for the things of the flesh.
Kwa hiyo namaanisha kila tunachokipokea kwa Mungu ni kwa ajili ya vitu vya mwilini,
Because God knows one thing.
kwa sababu Mungu anajua kitu kimoja.
As a Christian, we need to eat.
Kama Wakristo tunahitaji kula, kama Wakristo tunahitaji kunywa, kama Wakristo tunahitaji kuendesha magari, kama Wakristo tunahitaji kuwa na nyumba zetu wenyewe, kama Wakristo tunahitaji kuwa na familia bora, kama Wakristo tunahitaji kuwa na biashara na vitu vingine, na maanisha vitu vya ulimwengu huu.
As a Christian, we need to drink. As a Christian, we need to drive the cars. As a Christian, we need to have our own house. As a Christian, we need to have the best family. As a Christian, we need to have a business and other things. I mean, the things of the world. But those things is not more important before the throne of our Heavenly Father.
Lakini vitu hivyo sio vya muhimu sana mbele za kiti cha enzi cha Baba yetu wa mbinguni,
Because God is a good Father.
kwa sababu Mungu ni Baba mwema.
But us, when we receive what we needed,
Lakini sisi tunapopokea tulichokuwa tunakihitaji,
we stop living our spiritual life.
tunaacha kuishi maisha ya rohoni, tunaanza kuwa mbali na mahusiano.
We start being out from relationship. Now, most of Christians, after receiving the thing that they need from God, automatically that thing make them to lose focus.
Sasa Wakristo wengi baada ya kupokea yale walioyahitaji kwa Mungu, moja kwa moja vitu hivyo vinawafanya wapoteze lengo lao.
So you are still enjoying until today the thing that God gives you.
Kwa unaendelea kufurahia mpaka leo vitu ambavyo Mungu amekupa.
My dear, our joyful is in relationship between us and God.
Mpendwa, furaha yetu iko kwenye mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
So no matter how many things you receive from God, God is concerning more relationship.
Kwa hiyo haijalishi ni vitu vingapi utapokea kwa Mungu, Mungu anaangalia mahusiano zaidi.
But us,
Lakini sisi
when we receive the blessing, or when we ask God to provide a car, God provide a car for you.
tunapopokea baraka au tunapoomba Mungu atupatie gari na Mungu akakupatia gari.
You wanted a house, God gives you a house.
Ulitaka nyumba, Mungu amekupa nyumba.
Some of you,
Baadhi yenu
you are going through a challenge.
mlikuwa mnapitia changamoto,
You wanted God to help you to come out from what you are going through.
mkamtaka Mungu awatoe kwenye hizo changamoto, lakini baada ya kutoka
But after coming out, you forget or you kill your spiritual life.
umesahau au umeangamiza maisha yako ya roho.
That's why most of Christians now, they are dormant spiritually.
Ndio maana Wakristo wengi siku hizi wamedumaa kiroho.
Why?
Kwa nini?
They are more satisfied in the thing that they receive from God.
Wametosheka zaidi na vitu walivyovipokea kwa Mungu.
We forget one thing.
Tumesahau kitu kimoja, hakuna cha kutosheleza mioyo yetu
Nothing can satisfy our heart out of our relationship with our Heavenly Father.
nje ya mahusiano yetu na Baba yetu wa mbinguni.
Christian, wake up.
Wakristo, amkeni.
God is a good Father.
Mungu ni Baba mwema.
Remember, He gave us his only begotten Son
Kumbuka, alitupatia mwanaye wa pekee
to transform us, to enter in his family.
atuhamishe tuingie kwenye familia yake, namaanisha familia ya Mungu.
I mean the family of God. So now we are the family of God's Father through Jesus Christ, our Lord and Savior.
Kwa hiyo sisi ni familia ya Mungu Baba kupitia Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
See now, after receiving a job, you are busy with job, you are no longer now going to the church.
Ona sasa, baada ya kupokea kazi unajishughulisha na kazi zaidi na huendi kanisani tena.
After receiving cars, you are busy with your car, you are no longer going to the church.
Baada ya kupokea magari unajishughulisha na magari sana, wala huendi kanisani tena.
After receiving a baby,
Baada ya kupokea mtoto
now you are busy, you are no longer going to the church.
sasa unajishughulisha zaidi, wala huendi kanisani tena.
After receiving the breakthrough, after being healed from your sickness, you are no longer going to the church.
Baada ya kupokea mpenyo, baada ya kuponywa kwenye ugonjwa wako, hauendi kanisani tena.
But when you are going those situations, you are deep.
Lakini ulipokuwa unapitia hali hizo, ulikuwa umezama, mtumishi wa Mungu niombee, mtumishi wa Mungu niombee, unajua napata shida na hili, Mungu akinibariki nitafanya hivi na hivi, akinibariki nitafanya hivi na hivi.
Man of God, pray for me. Man of God, pray for me. You know, I'm struggling this. Oh, Lord, if you bless me, I will do so and so. If you bless me, I will do so and so. Oh, man of God, you are God.
Mtumishi wa Mungu, Mungu wako akinifanyia hivi nitazama zaidi kwa Mungu.
If you do this, I will be deep for God. You are God.
Kama Mungu wako akinipa kazi nitazama kwake zaidi.
If you give me job, I will be deep for God. See now, after receiving everything that you wanted, you are no longer going to the church.
Ona sasa, baada ya kupokea yote uliyoyahitaji, hauendi kanisani tena.
My dear, the things that stops you
Mpendwa wangu, vitu vinavyokuzuia
from going to the church is for the part of time.
usiende kanisani ni vitu vya muda mfupi tu, haviwezi kukusaidia hivyo vitu wakati wa majaribu ambayo yako mbele yako.
Cannot help you, those things, in the time of trial that is in front of you. In this world, there is no end of challenge.
Kwenye dunia hii hakuna mwisho wa changamoto.
So don't relax.
Kwa hiyo usitulie.
So the only thing that can make you as a Christian
Kitu pekee kinachoweza kufanya wewe kama Mkristo uwe mshindi
to become a victor in your life is relationship with your heavenly Father.
kwenye maisha yako ni mahusiano kati yako na Baba yako wa mbinguni.
I know what I'm saying.
Najua ninachokisema.
I have a lot of things that is surrounding me.
Nina vitu vingi sana vinanizunguka.
You know, sometimes you may say, you know, man of God, you are saying because you have nothing.
Unajua wakati mwingine unaweza kusema mtumishi wa Mungu, unasema kwa sababu hauna chochote.
My dear, my dear, listen to me.
Mpendwa, nisikilize.
Okay, let's say that thing's just useless material things.
Sawa, tuseme hivyo vitu havina maana, ni vitu vya mwilini tu.
But I want to know one thing.
Lakini nahitaji ujue kitu kimoja.
No matter how many things God, He will provide to me,
Haijalishi ni vitu kiasi gani Mungu atanipa, wajibu wangu ni kubakia kwenye mahusiano kati yangu na Mungu.
my duty is to be in relationship with God. You are a man of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are crying God to raise, God has raised you up.
Ulikuwa unalia Mungu akuinue.
You are crying God to raise the people, those who they will do, they will support you.
Ulikuwa unalia Mungu awainue watu ambao watakuwezesha.
God will raise those who will support you.
Mungu amewainua watu wanaokuwezesha sasa.
Because now you have those people who helps you to do this, who helps you, they buy the car, they did this.
Lakini kwa sababu sasa hivi una hao watu wanaokusaidia kufanya hivi, wamekununulia gari, wamefanya hivi, sasa haufungi tena,
Now you are no longer fasting. You are no longer praying.
hauombi tena.
The Bible, you are reading the day that you are going to the church. This is the place you find the scripture.
Biblia unaisoma siku unayoenda kanisani.
You find the scripture.
Hapo ndipo unaanza kutafuta andiko.
The day that you are going to the church, to the service, Sunday service.
Siku unaenda ibadani, unasema sasa leo nifundishe nini?
Okay, which kind of today, which kind of study I can do it in? I can preach what kind of the teaching that I can teach today. My dear man of God, I'm talking to you.
Nifundishe kitu cha namna gani? Mpendwa mtumishi wa Mungu, nazungumza na wewe.
Remember you are struggling.
Yakumbuke mateso yako.
Remember the way you are deep to see God.
Kumbuka ulipokuwa umezama kumtafuta Mungu.
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotoka.
How deep you were.
Jinsi gani ulikuwa umezama.
How very deep you were. Always you're fasting, praying, fasting, praying, fasting, praying, fasting, praying.
Jinsi gani ulikuwa umezama. Wakati wote unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, unafunga na kuomba.
But now, after receiving the worth of this world, you are no longer fasting.
Lakini sasa baada ya kupokea utajiri wa ulimwengu huu, haufungi tena, hauombi tena.
You are no longer praying. My dear, listen to me.
Mpendwa, nisikilize.
The things that God, He bless you, can make you or can kill your spiritual life if you don't have understanding mind.
Vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo vinaweza kuua maisha yako ya kiroho kama huna uelewa.
Transform your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Transform your mind.
Badilisha ufahamu wako.
For example, me.
Kwa mfano, mimi
With everything that God, He has multiplied me. You know, I say multiply, I know, but I'm not satisfied with the things of the flesh.
pamoja na vyote ambavyo Mungu amevizidisha kwangu, lakini sitosheki na vitu vya mwilini.
I am satisfied in a relationship with God.
Sitoshelezi na vitu vya mwilini, natoshelezwa na vitu vya mahusiano na Mungu.
Man of God, you know nothing. Thank you. I know nothing. But those who meet me, they know who am I.
Mtumishi wa Mungu hujui chochote, asante, sijui chochote, lakini waliokutana na mimi wanajua mimi ni nani.
But all those things, it's just the things of the flesh.
Lakini yote hayo
Even if God, He gave me other things, but those things are nothing to me.
ni vitu vya mwilini tu. Pamoja na kwamba Mungu amenipa yote, lakini yote hayo hayana maana kwangu.
My relationship with God matters. That's why every year I have 6 months having time with God.
Mahusiano yangu na Mungu yana maana zaidi. Ndio maana kila mwaka Nina miezi 6 ya kuwa na muda na Mungu, ya kuwa na muda na Mungu.
Having time with God. 6 months, busy with God, busy with God, busy in prayer, busy in prayer.
Miezi 6 najishughulisha na Mungu zaidi, naomba,
Because I remember where I'm coming from and what makes me to be close to God.
kwa sababu nakumbuka nilikotoka na ni nini kilichonifanya niwe karibu na Mungu.
So my dear man of God, don't be satisfied with a number of people in the church.
Kwa hiyo mpendwa mtumishi wa Mungu, usitosheke na idadi ya watu kanisani.
Not just a number. They may come and leave you.
Hiyo ni idadi tu, wanaweza kuja na baadaye wakaachana na wewe.
One mistake, they will leave you.
Kosa moja tu wataachana na wewe.
But if you are in relationship, you cannot be discouraged because you know your position in God's side.
Lakini kama uko kwenye mahusiano hauwezi kuvunjika moyo, kwa sababu unajua nafasi yako katika upande wa Mungu,
Because you know your position in God's side.
kwa sababu unajua nafasi yako upande wa Mungu.
My dear, lovely child of God, still, the trouble is in front of us.
Mpendwa, wanangu, watoto wapendwa wa Mungu, bado matatizo yako mbele yetu.
Our car, our houses, our wealth, our money cannot help us.
Magari yetu, nyumba zetu na utajiri wetu, fedha zetu haviwezi kutusaidia.
But how much we are close to God, because God is our strength.
Lakini ni kwa kiasi gani tuko karibu na Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye nguvu zetu.
God is our strength.
Mungu ni nguvu zetu.
So you cannot just raise up in the time of circumstance.
Kwa hiyo huwezi kuinuka wakati wa hali mbalimbali, umefanya makosa, unakuta washirika kanisani wameachana na wewe, binti zako na wanao wameachana na wewe, unaanza kulia, baba, baba, Mungu, wewe ni Bwana.
You did it wrong. You find yourself member in the church left you. You see your sons and daughter left you. You find out you start saying, Father, God, oh, you know, save me, God. It's too late.
Utakuwa umechelewa sana.
We should not seek God in the time of pain, in the time of challenge.
Tusimtafute Mungu wakati wa maumivu, wakati wa changamoto, hapana.
No. We must be deep inside Him always at every time.
Lazima tuzame zaidi ndani yake wakati wote na kila wakati, wakati wa furaha, wakati wa hali mbalimbali.
In the time of joy, in the time of circumstance. By the way, if you are deep in Christ, if you are more relationship, it's very, very easy to overcome the challenge.
Hata hivyo pia, ukizama kwa Kristo, kama uko kwenye mahusiano zaidi, ni rahisi sana kuzishinda changamoto.
In the time that people that will raise battle against you, devil will raise battle against you, you will stand.
Wakati ambao watu watainua vita kinyume chako, shetani atainua vita kinyume chako, utasimama.
Why? You know your position in God's sight.
Kwa nini? Kwa sababu utaijua nafasi yako upande wa Mungu.
Child of God, you ask a lot of things to God.
Watoto wa Mungu, mnauliza vitu vingi mno.
A lot of things, a lot of things, a lot of things.
Tumeomba vitu vingi mno kwa Mungu, vitu vingi mno, vitu vingi mno tumemwomba Mungu, vitu vingi mno.
Out of things you ask. Out of things you ask. God and so and so and so.
Mungu, nahitaji hichi na hichi na hichi, sina mtoto,
I don't have a baby. I don't carry the womb. I have this, I have this, I have this.
sina hichi, sina hichi.
Men of God, always you're asking God to raise people, to touch you, to raise people, to bless you.
Watumishi wa Mungu, wakati wote mnaomba Mungu awaguse watu, wakubariki, vitu vingi mnafunga na kuomba.
A lot of things. You are fasting and praying. But after getting all,
Lakini baada ya kupata yote,
the thing that you are asking for, now you are no longer in relationship.
vitu ambavyo ulikuwa unaviomba, sasa haupo kwenye mahusiano tena.
I'm in the biggest bush here.
Niko kwenye msitu mkubwa sana, pori kubwa sana, mlima wote unaona,
Biggest bush you are seeing. Oh, this mountain, bush, oh, bush, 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 oh, the bush here, oh, the biggest bush, bush, big bush, big bush.
vichaka vichaka, msitu,
No, listen to me.
misitu mikubwa, misitu mikubwa. Nisikilize,
I love to be a man of forest because what I need is not the thing that God is giving me.
ninapenda kuwa mtu wa msituni kwa sababu ninachokihitaji
No, what I need, my position in the side of God to remain strong.
sio kile ambacho Mungu ananipa. Ninachokihitaji ni nafasi yangu upande wa Mungu ibakie kuwa imara.
Child of God, you member in the church.
Mtoto wa Mungu,
You are the child of God because you accept Jesus to be your Lord and Savior.
wewe ni mshirika kanisani, kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
That's why it's very easy to be taken with a small word.
Ndio maana ni rahisi sana kuondolewa na maneno madogo madogo.
Very easy. Why? Because you don't know your side in God's side.
Rahisi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu hujui uko upande gani,
Your position in God what side?
hujui nafasi yako katika upande wa Mungu.
Take it.
Chukua hili, litakusaidia.
It will help you. Don't allow the thing that you're asking for to remove your relationship.
Usiruhusu vitu unavyoviomba vikuondoe kwenye mahusiano.
I repeat again.
Narudia tena, usiviruhusu vitu unavyoviomba vikuondoe kwenye mahusiano yako na Mungu.
Don't allow the thing that you're asking for to remove from your relationship with God. So our relationship with God matters more than the thing that we are receiving.
Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu yana maana kubwa zaidi, zaidi ya vile tunavyopokea.
Take it.
Chukua hilo.
Don't complain. Why now this, why now this?
Usilalamike, kwa nini, kwa nini?
No, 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 no. Don't relax.
Hapana, hapana, usitulie.
It is good to receive the blessing, but what matters is to be in God's side.
Ndiyo, ni vizuri kupokea baraka, lakini chenye maana zaidi ni kubakia upande wa Mungu.
People, they may say, you are blessed, you are blessed, you are blessed.
Watu wanaweza kusema umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa.
Listen to me.
Nisikilize.
By the way, the blessing of a Christian is not what we have.
Hata hivyo, baraka za Mkristo sio kile tulicho nacho.
The blessing of Christian is our relationship between us and Jesus.
Baraka ya Mkristo ni mahusiano yetu na Yesu Kristo.
So Jesus is our great blessing as a Christian.
Kwa hiyo Yesu ndiye baraka yetu kubwa kama Mkristo.
Lack of understanding
Kukosa kuelewa
in Christian life makes us to think a blessing in the thing that we have.
katika maisha ya Kikristo inatufanya kwamba tushindwe kuelewa baraka ni kile tulicho nacho.
Listen to me. A great blessing is Jesus Christ inside us.
Baraka kubwa ni Yesu Kristo ndani yetu.
So don't feel proud because of what we have.
Kwa hiyo usijionee fahari kwa sababu ya kile tulicho nacho.
No.
Hapana, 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 hapana.
No, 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 no. No, no, no. No, no. Take this message. It will help it.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
Don't allow the things of the flesh
Usiruhusu vitu vya mwilini vikuondoe
to remove you from God's side.
upande wa Mungu.
This is my message for you.
Huu ni ujumbe wangu kwako.
Don't allow the things of the flesh to remove you from God's side.
Usiruhusu vitu vya mwilini vikuondoe upande wa Mungu.
My dear man of God, we are all brothers in the God family.
Mpendwa mtumishi wa Mungu, sisi wote ni ndugu katika familia ya Mungu.
My dear child of God, we are all brothers in God family.
Mpendwa mtoto wa Mungu, sisi wote ni ndugu katika familia ya Mungu.
That's what the best teaching.
Ndio maana fundisho bora
You know, the teaching of to have money, teaching to have so and so. The best teaching is a teaching that makes you to be close to God.
sio fundisho la kuwa na fedha. Fundisho bora ni fundisho litakalokufanya uwe karibu na Mungu.
I repeat again.
Narudia tena, fundisho bora ni fundisho litakalokufanya uwe karibu na Mungu.
The best teaching is a thing that makes you to be close with God. You may receive teaching of money, so and so, the thing that even the people of the world, they teach it.
Unaweza kupokea mafundisho ya fedha, vitu ambavyo hata watu wa ulimwengu wanafundisha.
Take this.
Chukua hili.
No matter how you be the best to do a business, to do so and so and so, my dear, be very careful.
Haijalishi utakuwa mfanya biashara bora kiasi gani. Mpendwa, kuwa makini sana.
The best teaching ever is a teaching that makes to be close with Heavenly Father.
Fundisho bora ni fundisho linalokufanya kuwa karibu na Baba yako wa mbinguni, kwa sababu wakati wa hali mbalimbali, wakati wa changamoto, hizo fedha, huo utajiri hauwezi kukusaidia.
Because in the time of circumstance, in the time of challenge, those money, those wealth, it cannot help you. Ask those who they used to have, now they have nothing.
Waulize waliokuwa nazo, sasa hawana chochote.
So no matter how men of God, they will inspire you about business.
Haijalishi watumishi wa Mungu watakuvuvia kiasi gani kwa habari ya biashara, watakuhamasisha kwa habari ya hivi, watakuhamasisha, ndiyo sawa, lakini chenye maana zaidi,
They will inspire you about this. They will inspire about this. Okay, it's okay, but what matters? Your relationship.
mahusiano yako.
The best teaching ever.
Mafundisho lilo bora kuliko mengine yote.
Find those knowledge that makes you to be close to God.
Tafuta maarifa ya kukufanya uwe karibu na Mungu.
Yes.
Ndiyo,
You may give offering, God may bless you. It's okay, it's okay, it's okay.
unaweza katoa sadaka na Mungu akakubariki, sawa, hiyo ni sawa,
But that thing is not mean a lot in God's side.
lakini hilo halina maana sana upande wa Mungu.
God, he wants you and him to have an inner relationship.
Mungu anakuhitaji wewe na yeye muwe na mahusiano ya kina.
When God is sent his only begotten Son, Jesus Christ, is not for making you to be a rich person.
Mungu alipomtuma mwanawe pekee Yesu Kristo,
No, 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 no. For making you to have a pure communication and relationship with your Heavenly Father, the one who created you.
haikuwa kukufanya wewe uwe tajiri, ni kukufanya wewe uwe na mahusiano imara na Baba yako wa mbinguni, yule aliyekuumba.
Because in those days, there were some people, they had a lot of money.
Kwa sababu wakati huo kulikuwa na watu walikuwa na fedha nyingi mno, Mafarisayo,
Pharisees. There was a lot of people, they have a lot of money, a lot of money.
kulikuwa na watu wengi walikuwa na fedha nyingi, lakini Mungu alijua kitu kimoja kimepungua.
But God, He knows one thing, something is missing. God, He wanted the relationship.
Mungu alitaka mahusiano, mahusiano.
Relationship. That's why no matter how rich you are, if you disrespect your parent, you are useless.
Ndio maana haijalishi utakuwa tajiri kiasi gani, usipowaheshimu wazazi wako hauna maana.
So meaning, even your biological parent, they don't need your money.
Kwa hiyo maana yake hata wazazi wako wakukuzaa
They don't value because of your money. They value because of your respect to them.
hawakuthamini kwa sababu ya fedha, wanakuthamini kwa sababu ya nidhamu ulionayo kwao.
I repeat again. Your biological fathers and mother, they don't value because of what you have.
Narudia tena, baba zetu waliotuzaa na mama zetu waliotuzaa hawakuthamini kwa sababu ya kile ulichonacho, ni ile nidhamu yako, heshima yako kwao,
No, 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 no. Your respect to them. Your communication with them. The same thing to Heavenly Father.
mawasiliano yako na wao. Hivyo hivyo pia kwa baba,
It's not concerning about what he gives you, but your side
hahusiki zaidi na kile alichokupa, lakini ni upande uliopo au nafasi yako upande wako, uko kwenye nafasi ipi?
or your position in his side. You are in which position? Some people, because of money, they become now, they disrespect their father.
Baadhi ya watu kwa sababu ya fedha
They receive curse.
sasa hawawaheshimu baba zao, wanapokea laana.
Some people, because of education, they disrespect their father.
Baadhi ya watu kwa sababu ya elimu hawawaheshimu baba zao,
Because their father not maybe in secondary school, they not went maybe in high school, they not maybe in university.
kwa sababu labda wazazi wao hawakwenda shule ya sekondari au elimu ya juu au vyuo.
So you see son or daughter after receiving, after
Unaona binti au mwana
having a degree, after having a PhD, now he become like a leader in the family.
baada ya kupata degree, baada ya kupata PhD,
No, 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 no.
sasa anakuwa kama yeye ndio kiongozi kwenye familia.
Listen to me. Our parent, they are more concerning relationship.
Hapana, nisikilize, Wazazi wetu wanaangalia mahusiano zaidi, sio kile ulicho nacho, sio kazi yako nzuri.
Not what you have, not your best job. No, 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 no. There is no way you want your parent to respect you. To respect you.
Hakuna namna uwatake wazazi wako wa kuheshimu wewe.
Take this message. It will help you.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you.
Utakusaidia.
Our God Almighty, Jehovah Wade, might as is to save, might as is to create, might as is to love.
Mungu wetu mwenye uweza, Mungu neno, mkuu kama alivyo katika kuokoa, mkuu kama alivyo katika kuumba, mkuu kama alivyo katika kupenda.
One thing he needs is our position in his side.
Kitu kimoja anachokihitaji ni nafasi zetu upande wake, namaanisha mahusiano.
I mean relationship. Don't allow the things of the flesh
Usiruhusu vitu vya mwilini
to remove you
vikuondoe
from your relationship with God.
kwenye mahusiano yako na Mungu.
I repeat again.
Narudia tena, usiruhusu vitu vya mwilini
Don't allow the things of the flesh or the thing that you are receiving from God to remove you from the relationship between you and your Heavenly Father.
au vitu unavyovipokea kutoka kwa Mungu vikuondoe kwenye mahusiano kati yako wewe na baba yako.
Your Heavenly Father loves you so much.
Baba yako wa mbinguni anakupenda sana.
This is a message that the Holy Spirit, He was ministering to me.
Huu ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu alikuwa akinihudumia ndani yangu.
Be out of the thing that God gives you. Be deep in a relationship with your Heavenly Father.
Kaa mbali na vitu ambavyo Mungu amekupa, zama kwenye mahusiano kati ya wewe na baba yako wa mbinguni.
Remember, relationship with God makes you to have what you have.
Kumbuka mahusiano yako na Mungu yamekufanya uwe na hicho ulicho nacho.
God answered your prayer because you were in relationship with God.
Mungu alikujibu maombi yako kwa sababu ulikuwa kwenye mahusiano na Mungu, lakini sasa haupo hapo tena.
But now, you are no longer there. You are busy in the thing that God gives you without knowing the source of the thing that you have is relationship between you and God.
Unashughulika zaidi na vitu alivyokupa Mungu bila kujua chanzo cha vitu ambavyo unavyo ni mahusiano kati ya wewe na Mungu.
My dear, God loves you so much.
Mpendwa, Mungu anakupenda sana.
This message is for changing you.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya kukubadilisha.
I repeat again.
Narudia tena, ujumbe huu ni kwa ajili ya kukubadilisha.
This message is for changing you. I repeat again. This message is for changing you.
Narudia tena, ujumbe huu ni kwa ajili ya kukubadilisha.
God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Shalom.
Shalom.
Jesus Christ, He loves you. Remember, He's our Lord and Savior.
Yesu Kristo anakupenda.
Tell your neighbor they must accept Jesus to be Lord and Savior because He died for souls.
Kumbuka ndiye Bwana na Mwokozi wako. Waambie jirani zako lazima wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
God loves you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.